Andika Yesu ni mponyaji. Yesu ni mponyaji. Fungua kitabu cha Mathayo 17, Mathayo 17 mstari wa 15.
Mathayo 17 mstari wa 15 Nasema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa, kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Mstari wa 16. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Mstari wa 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Mstari wa 19.
Ishia hapo. Haleluya. Ndio kwamba nasemaje? Biblia inasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja alimjia Yesu akampigia magoti. Yesu alikuwa hapo yuko na makutano wengi sawa, yuko anahubiria, anawafundisha. Watu wengi wamemzunguka. Mtu mmoja akaja kule mbio mbio, akafika akapiga magoti, akamwambia Yesu, naomba umrehemu mwanangu. Ana shida gani? Sema ana kifafa. Sawa. Ugonjwa gani? Kifafa. Akasema ana kifafa, yani nimemleta kwa wanafunzi wako wameshindwa kumponya. Yesu akawakemea wanafunzi wake. Alafu kilichofuata akaenda kumwombea yule mgonjwa mwenye kifafa, si ndio? Biblia inasemaje? Mstari wa 18. Soma hapo.
Mstari wa 18 anasema, Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Ishia hapo. Yesu akamkemea nani? Pepo. Yule kijana akafanya Niwaulize swali. Yule kijana alikuwa anaumwa pepo anaumwa kifafa? Eh? Alikuwa anaumwa pepo au kifafa? Kifafa kwa Kiingereza kinaitwaje? Epilepsy. Sawa? Si ugonjwa. Na ugonjwa unasababishwa na nini? Genetic, sio? Au injury kwenye ubongo au nini? Mtu anatakiwa anazaliwa alipata shida. Lakini Yesu alipoenda kukemea, alisema, Biblia inasema kwamba akakemea ni pepo. Sawa? Kwa unajifunza nini? Sasa Yesu ni mponyaji. Lakini kabla tuangalie kwamba Yesu ni mponyaji, tuangalie magonjwa yanasababishwa na nini? Magonjwa si yalianza baada ya mwanadamu kuanguka kwenye dhambi, si ndio? Baada ya Adamu na Hawa walipoanguka dhambini, tukawa na mwili ambao unaruhusu nini? Magonjwa. Miili yetu yote inaruhusu nini? Magonjwa. Lakini hayo magonjwa huwa yanakuja kwa namna mbalimbali. Sawa? Kwa namna mbalimbali. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na vidudu, kuambukizwa, mtu amekunywa maji machafu huko, achemshi maji, anakunywa maji machafu, baadaye tumbo inaanza kumuuma, anaanza kuharisha. Lakini kumbe kuna magonjwa mengine ambayo sio magonjwa ya kawaida, ni magonjwa mengine ni mashambulio ya kichawi, magonjwa ya mashambulio ya kichawi. Kuna magonjwa mengine ni mashambulio ya nguvu za giza. Sawa? Kuna magonjwa mengine ni mashambulio ya nini? Ya nguvu za giza. Na hayo magonjwa huwa yanasumbua, au hata akipewa dawa na leo kesho anaumwa tena. Kwa sababu shetani anakuwa hapendi watu waendelee. Na mtu ni mwanafunzi amekuja kusoma huko kwao, huko nyumbani, huko mashangazi, mabibi au majirani au watu ambao wampendi, hawataki asome. Waenda kwa mganga, anasema huyu usimtumie pepo. Sawa? Mtumie roho za magonjwa. Iwe ikifika kwenye mtihani aanze kuugua. Hataki kusoma, aanza kuumwa kichwa. Ah, sasa mimi sikia vibaya, mimi sielewi kabisa.
Ni mtihani. Kumbe nini? Ni mashambulizi. Sawa? Kama huyu alikuwa anauma kifafa, sawa? Huyu kijana alikuwa anauma nini? Kifafa. Yamkini wazazi wake walikuwa wanajua kwamba atakuwa anauma kifafa sababu alizaliwa, kila azaliwa hata kitokea shida au amerithi. Yamkini labda cheko na madaktari akamwambia bwana hapa fanya hivi na hivi. Lakini alipopeleka kwa Yesu, Yesu anasema tu akakemea pepo, si ndio? Kumbe ilikuwa sio ugonjwa, ilikuwa ni pepo limejitengeneza ka ugonjwa, si ndio? Alafu kakaa mle ndani. Ikawa inamwangusha kwenye anaanguka kwenye moto, anaanguka wapi? Watu wanasema ugonjwa, kumbe sio ugonjwa, ni pepo. Kwa hiyo ufalme wa giza huwa wa teknolojia, mambo ni teknolojia. Wa teknolojia ya kwao ya giza ya kutengeneza magonjwa. Wanatengeneza magonjwa ya tumbo na kuna sikia maumivu. Kumbe ni uchawi tu. Mwingine anasikia tu kichwa, mwingine anasumbuliwa hivi. Unaona? Kumbe nini? Mashambulizi. Tuko pamoja? Lakini habari njema ni kwamba Yesu anaponya magonjwa yote. Sema amina. Yaani yeye magonjwa yale ya kawaida ambayo ni ya kuambukizwa tu kawaida hivi, na hata yale magonjwa ambayo ni mashambulio ya nguvu za giza, yote afanye anaponya. Mnaamini?
Amen.
Yesu anaponya. Na yeye ni zaidi ya madaktari, sawa? Ni zaidi ya madaktari, ni zaidi ya maprofesa. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia tunaona kwamba waliokuwa wanaenda watu huko wanakuja na magonjwa mbalimbali, wakifika kwa Yesu anafanyaje? Anawaponya magonjwa yao. Haleluya. Anawaponya, wanapokea uponyaji. Na Yesu leo anataka awaponye. Haleluya. Na naisikia kinyume. Na mtu kama kifafa huyu. Ama ana kifafa? Hamna. Sasa fungua kitabu cha Mathayo hapo hapo sura ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 17.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 17.
Sasa kitu cha muhimu ambacho kinakusaidia wewe kupewa uponyaji ni imani. Mwambie mwenzako imani. Nini? Imani. Watu wengi hawana nini? Watu wengi hawana imani. Miongoni mwa vitu vinavyofanya watu wasipokee uponyaji nini? Hawana nini? Ndio maana mara nyingi nilikuwa nauliza watu wanashangaa hivi. Yaani hawaelewi. Wengine wanadhania utani. Mpaka waone ndio wanasema ah. Watu wengi wanakuwa hawana nini? Imani. Sasa usipokuwa na imani unazuia muujiza. Unaona? Huyu mwanamke Yesu akamuuliza yeye mwenyewe. Aliona nini, kwa nini nihangaike hivi miaka yote? Madaktari wameshindwa. Akaenda akagusa. Nguvu zikamtoka Yesu zikamponya yule mama. Na akawa mzima. Sasa unaweza ukajiimagine mama miaka 12. Hizi miaka 12 anatoka damu, sio kafa. Sio kafa. Miaka 12 yote. Lakini Mungu tu alimsaidia kwamba amemwekea wakati wake wa nini? Hii siku yake ya uponyaji, siku ya neema. Na yeye akawa hiyo siku yuko tayari, akawa na imani akamwendea Yesu. Haleluya. Kwa hiyo na sisi siku ya neema ni nini? Ni leo. Siku ya nini? Ya uponyaji. Yesu anaponya. Haleluya. Amina. Yesu anaponya. Yesu yule yule ambaye alimponya yule kijana alikuwa na kifafa, aliyemponya yule mama, ndio Yesu ambaye tunamwabudu leo. Hajabadilika, sawa? Yaani ndio Yesu ambaye tunamwabudu leo ni yule yule. Hata sasa hivi yuko hapa.
Amen.
Sema jina ya Mungu yuko hapa.
Amen.
Haleluya. Sema Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Tusimame. Funika macho. Naomba wagonjwa waje mbele. Wenye shida ya kifua, ambao shida ya kifua, nimonia, shida ya tumbo, maumivu ya tumbo, na kama unagonjwa mwingine wote, uje hapa mbele. Kichwa, masikio, macho.
Uponyaji, natamka uponyaji, napokea uponyaji. Kila pepo ambao ameshikilia macho yake kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji, macho yapate kuona tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unatambaa? Unatambaa? Tena mwalimu tambaa kuna
Unaweza, Bwana, unaweza, Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza, Bwana.
yule nani? Yule mkubwa na sawa. Yule mwisho nani? Hapo yule. Wewe mwana. Mchapie makono vile. Na kule unaona. Kule wewe unaona nini mbele ya ile dirisha? Kuna mlango. Mchapie makono vile. Ni nini pale? Unaona mwanzo alikuwa anaweza kuona hata kule mwishoni, si ndio? Tunaona mwanzo kule mwishoni alikuwa hawezi kuona. Sasa amejua. Yesu anakuponya sawa? Yesu anakuponya sawa? Haya, nyinyi mnaomba macho ndio. Wewe hauwezi kuona mbali au karibu? Mbali. Unaweza kuona mbali. Vua mbali. Kule unaona kule.
Only
Haoni clear. Tuombe sawa. Kila vifungo kwenye macho viachie. Natamka uponyaji kuanzia sasa. I declare perfection. I declare perfection. New creation in his eyes, in the eyes, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kutoka uumbaji mpya kwenye macho yake. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, pokea uzima. Pokea uponyaji, pokea uzima. Katika jina la Yesu hai. Anza kuangalia hizo. Uone pale ule. Mwanga. Mwanga. Ukifungua hapo macho naona. Hapo hapo. Wewe pepo ulioshikia macho yake, I command you loose. Wewe pepo ulioshikia macho na kuamuru achia. Sasa rudi kwenye macho. Holy Ghost. Rudi kwenye macho. Wewe roho ulioshikia macho yake achia. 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 Pokea uzima, pokea uponyaji. Pokea uzima, pokea uponyaji. Na sote the bad eyes na kila amra zote. Unasema yanawasha. Yalikuwa macho yanawasha. Mwanzo kwa nini yalikuwa yanawasha? Mwanzo yalikuwa yanawasha kwani? Yanavimba. Sasa hivi unasikia bado yanawasha. Hausikii? Kwa nini unatetemeka? Eh? Unasikia maumivu? Unasikia maumivu? Naona uko kwa macho unaona maumivu. Sasa usikii maumivu. Twende na macho. Haya, natamka uponyaji katika jina la Yesu. Haya maumivu ya macho nayakomesha na hiyo hali ya kuwasha naikomesha kuanzia sasa. Natamka uponyaji kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na achia nguvu ya Mungu kaponya ya macho. Macho yakawe mazima kwa jina la Yesu yao. Angalia kule kwenye mwanga. Unanisikia? Yaani vizuri. Maumivu hana nini? Hana maumivu. Mchapezi makono vigelegele. Mbona mbaya? Haoni mbaya? Mimi kwa nini huoni mbali? Eh? Kwa Hamuoni mbali na kama nini? Eh? Kwa nini hamuoni mbali? Kwa jina la Yesu natamka uponyaji kwenye macho. Kila nguvu, kila uchawi ulio kwenye macho yake na uondoa kwa jina la Yesu Kristo. Natamka damu ya Yesu apite katika macho yake, natamka uponyaji. Kila hitilafu ambayo kwenye macho ikaondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natamka uponyaji kwenye haya macho, uponyaji kwa Yesu, pokea uzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Angalia, angalia nani kwenye ile barabara
Naona tu ni barabara na haiwezi kupita.
ile barabara nyuma nini?
Ya kwenda kule kabisa. Yes, kwa barabara.
Wewe unaopanda kule juu.
Kwa pale kabisa ninaona kama kuna watu.
Kuna unaona kama kuna watu waona.
Ninaona tu kama kuna taswira yaani ya mtu.
Ah, angalia. Tafsiri. Unaona?
Naona watu.
Wangapi? Wako wangapi?
Naona watatu.
Watatu. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Huyo mwanaume alikuwa anasema anaona kama kuna watu. Sawa? Naona kama kuna nini? Kuna watu, alikuwa na watu hapa. Wewe unaona?
Mwanga lakini pale.
Mwana. Kwa hiyo hivi imani na kuma eh? Mpaka ukiwa na mwanga mkubwa au usiku.
Yaani mwanga nilikuwa muda mrefu tu, baadaye nilikuwa nimeanza kuona.
Tamka uzima, tamka uponyaji. Tamka uzima, tamka uponyaji. Pokea uponyaji. Haya macho nafungua. Kila giza ambalo limeshikilia macho yako liachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila uchawi ambao umekuwa kwenye macho na uondoa kwa jina la Yesu. Tamka uponyaji, pokea uzima. Macho yafunguliwe, macho yafunguliwe, macho yafunguliwe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Bado unaona?
Nilikuwa nasoma vizuri hapa nikikaa pale sasa hivi nasoma.
Sasa hivi tunasoma. Mwanzo ulikuwa ukikaa hapa usomi vizuri. Sasa hivi tunasoma. Hebu jaribu kusomea hapo maendeleo.
The Lord of Restoration, Sight of the Holy Spirit, is the Promise Keeper, out of the
Ulikuwa mpaka ukae nyumbani. Okay.
Hata maandishi yakiwa makubwa nilikuwa siwezi kusoma.
Hata akiwa makubwa. Mungu akubariki sana. Eh? Ile kamera naiondoa, naachia uzima, naachia uzima, naachia uzima. In the name of Jesus. Kaya kaya uskelendi baus. Lehush. Arapa ruski mando rubra diskas. Lebo sanda lebo rusko garia mando zubra kadia yando rusko. Uumbaji mpya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda kaka wewe una mwana maumivu. Umevuruga uchawi mwenyewe basi. Una uko wapi? Wewe usiku una nini?
Nilipasuka mchana.
Mchana. Na nini? Katika jina la Yesu Kristo tamka uponyaji kwenye macho. Kila nguvu ambayo imeshikilia macho yake iachie. Every power, leave, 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 leave. Achia, achia. Uzima, uzima, uzima. Healing right now, healing. Let healing take place.